Kuwa mwenyekiti atakapopitishwa na bunge la kitaifa ni kuwa ametoka eneo la Turkana. Namna habari zinazotufikia ni kwamba Turkana wamejawa na furaha bashasha, mbwito mbwito, kwa angalau wameweza kutambulika na wameweza kupata mtu mmoja kutoka kule kwao.
Kama ilivyo jamii yetu ya Wamasai.
Naam, jamii ndogo ndogo anainua jamii ndogo ndogo kweli.
Jamii ndogo ndogo. Rais William Ruto anainua jamii ndogo ndogo. Timothy Musikoyo, muongezee ripota wetu msamiati kwamba jamii kule Turkana imefurahi, furaha mpwito mpwito, ribo ribo.
Nimeona amesema furaha riboribo, amekuwa na bashasha na bashawi, ana furaha fokofoko, furaha kemkem.
Kama
Tarakilishi.
Kama changarawe baharini.
Asante.
Wanaterema na kuteremeka.
Haya.
Mumbua.
Mumbua, umechagua ipi? Mumbua, umechagua ipi?
Naam, ya Vatican ya Rome.
Haya, karibia mic. Mumbua, hebu tueleze nini kinajiri na tuchoree taswira.
Naam, Bwana Hassan, natumai unanipata vyema kutoka kule studioni.
Nakupata vizuri sana dadangu.
Nimekita kambi huku Italy, mji mkuu wa Roma, ambao uteuzi wa Pope mpya wa kuchukulia kutoka kwake mwenda zake Pope Francis umeendelea. Tumeweza kushuhudia moshi mweupe kutoka kwenye Vatican, ishara kuwa Pope mpya amechaguliwa. Kwa habari zinazotufikia ni kuwa Pope aliyeteuliwa anajulikana kama Pope Leo wa 14. Ameteuliwa kama Pope wa 267 wa kanisa la Katoliki kutoka Marekani kule Chicago. Baada ya kuchaguliwa kwake, anasherehekea pamoja na Cardinals katika kanisa la Sistine Chapel, akisisitiza umoja, uinjilisti na kujishusha. Hata atakabidhiwa ofisi rasmi mnamo tarehe 18 Mei pale St. Peter's Square. Tutazidi kukita kambi humu ili tuweze kuwapasha wasikilizaji jinsi mambo yanavyoendelea humu. Kwako Bwana Ali Hassan.
Mumbua, kabla hujarudi studioni nieleze nini umefurahi, nini kimekufurahisha huko Italy?
Naam.
Nini ambacho utakikumbuka miaka yote ya maisha yako?
Ambacho nitakacho kikumbuka ni kuhusu ule moshi. Naam.
Kwa nini? Moshi tunauona hata huko nyumbani. Huu ni moshi wa aina gani?
Kuna moshi mweusi na mwingine mweupe pia.
Na huku kwetu mioshi ni ya manjano. Kwani ule moshi una nini? Unaashiria nini ule moshi?
Unaashiria kwamba Pope ameteuliwa.
Aha, kwa hiyo moshi mweusi ulikuwa unamaanisha
Hajateuliwa.
mweusi na mweupe?
Naam. Ameteuliwa.
Moshi mweusi unaashiria, ulikuwa unamaanisha nini?
Moshi mweusi unamaanisha Pope bado hajapatikana.
Aha, na mweupe?
Mweupe unamaanisha kwamba amepatikana.
Aha, mbona wasiseme moshi mweusi amepatikana na mweupe hajapatikana? Mimi naona ni kama ubaguzi wa rangi, Mumbua. Unaonaje hili?
Maana mweusi ni darkness. Sasa
Kwa hiyo na wewe ni kwa hivyo darkness means
dark.
wanafunzi, walimu wa fasihi,
Darkness means
miaka ijayo tutabadilisha moshi wa popo uwe mweusi.
sababu kwa nini watumie tu vitu vibaya kwamba ni vyeusi? Kwa mfano shetani mara nyingi huwa wanasema ni mweusi, wanachora kitu cheusi hivi shetani. Lakini haya mengine ukiona hata kwa mfano hizi filamu zinazoigizwa, kwa mfano nasema za Yesu anakuwa ni mzungu mzungu, lakini mtu ambaye anafanya kitu kibaya anakuwa mweusi Mwafrika.
Lakini unatizama filamu za aina gani? Haya, nikiripotia
Nikiripotia Red 47 mimi wako Radio, nimesema radio.
red. Oh, mimi nilisikia red.
Nikiripotia Radio 47 mimi wako Gertrude Mumbua.
Aha, Mumbua, asante sana. Na.